Wanambunge ya kukata na shoka Geita Gold wakiwaalika wananchi Yanga, bonge moja la mechi ambalo litapigwa dimba la CCM Kirumba.
Na cheche zimeanza kutemwa na pande zote mbili. Upande wa Young Africans kupitia kwa mkuu wa habari na mawasiliano wa vinara hao wa ligi ya soka Tanzania bara Hassan Bumbuli anasema wanaitazama na kuipa muhimu sana mechi hii kwa sababu wanataka walinyakue taji la ligi kuu ya kandanda Tanzania bara this season.
Kwa kweli na vita hiyo ya kusaka pointi 3 dhidi ya Geita Gold. Kikosi kinaondoka leo jijini Dar es Salaam na nadhani majira ya saa 3:30 hivi kitakuwa kinapaa hapo kwenye uwanja wa Julius Kambarage Nyerere International Airport kwa ajili ya kuja hapa katika jiji la Mwanza tayari kwa mchezo wetu siku ya Jumapili. Kwa hiyo kikosi kinakwenda vizuri. Tunakutana na timu nzuri ambayo imeimarika sana chini ya Fred Felix Minziro. Kwa hiyo tunaamini kwamba wananchi watapata burudani nzuri sana ya mpira kutoka katika mechi hiyo ambayo inakutanisha timu mbili, moja ikiwa imeimarika zaidi na nyingine ikiwa tayari imekwisha kuwa kwenye momentum nzuri ya kukaa tayari kuinua taji la ubingwa. Kwa hiyo tunakutanisha timu mbili ambazo hii moja inataka kupanda na hii moja inataka kupanda zaidi. Kwa hiyo kutakuwa kuna mchezo mzuri sana.
Mnamkosa nani Young Africans weekend hii?
Kumkosa nani ni ambalo mpaka mwalimu atakapokuwa amezungumza kwenye mkutano wake na waandishi wa habari, kwa sababu yeye ndo ana mambo yote ya kiufundi. Lakini so far najua kwamba wachezaji wetu majeruhi wanaendelea kukosekana. Yakuba Kibwana of course anaweza kusafiri na timu kwa sababu amekwisha anza mazoezi na anaweza kutumika, lakini tutawakosa Abdalla Shaibu ambaye bado taratibu taratibu anaendelea. Christine Ngushi pia anaendelea kuuguza majeruhi na Jesus Morocco, lakini wengine wote walikwisha anza mazoezi ya kuwa fit na wako na kikosi. Tulisafiri nao kwenda Mtibwa na sasa hivi tuna imani kwamba tutasafiri nao kuja Dar es Salaam, kuja huku Mwanza kwa ajili ya mchezo huo. Kwa hiyo nani atakosekana hasa hasa kiufundi, mwalimu kesho atazungumza, kwa sababu mimi kama afisa habari ninachojua ni kwamba baada ya mchezaji kutoka kwenye majeraha kisha kuwa na fitness coach, baada ya hapo suala la kocha mkuu kumchukua kumuingiza kwenye kikosi na baki la benchi la ufundi.
Naam. Hassan Bumbuli huyo, mkuu wa habari na mawasiliano wa Young Africans kuelekea katika mechi hiyo. Tutarudi pia kwa Bumbuli kidogo, tumsikilize sasa kocha Fred Felix Minziro anasemaje anaenda kuikabili Young Africans weekend hii.
Kikubwa naweza kusema kwamba ligi imefikia patamu sasa, kwa sababu tumeanza mlongo wa pili, lakini kwa ujumla nasema vijana wako vizuri tayari, tuko tayari kwa mchezo kwa kweli,
Mko tayari kuwavaa vinara wa ligi?
bila shida, bila shida
Mko tayari kuwakabili machampioni wa kihistoria katika ligi ya Tanzania?
kabisa kabisa kabisa, tuko tayari ndugu yangu. Na hivi leo ndio tunafanya mazoezi, pengine kesho tutakuwa na night training, lakini leo tunafanya mazoezi yetu mapema asubuhi. Baada ya mazoezi yetu kesho tuko na night training tayari kwa mchezo wa Jumapili.
Hamwogopeshwi na kasi ya ufungaji wa mabao ya Fiston Kalala Mayele?
Kikubwa ni kwamba nadhani unaweza kumheshimu mchezaji mzuri au timu kubwa kama Young Africans kutokana na usajili wao waliofanya, lakini kikubwa nasema vijana wangu nao ambao naamini inshallah panapo majaliwa, kama atafuata maelekezo yangu ambayo nitawapa, naamini mechi itakuwa nzuri zaidi.
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi tunaweza tukasema Minziro, Yanga hawawatii wasiwasi kabisa.
Anasema tunawaheshimu kama timu kubwa, amefanya usajili mkubwa na professional players na foreigners coaches. So lakini na mimi na believe kwamba mimi kama Minziro Mtanzania naamini vijana wangu endapo watapata yale ambayo nitawaelekeza, basi inshallah mtegemee kuona burudani kubwa nzuri katika Tanzania hii.
Siri kubwa ya vijana wako kuimarika kwa hivi sasa ama kwa kipindi cha hivi karibuni ni nini, Minziro?
Ni kutokana na jinsi ambavyo tumeshikamana, kutokana na jinsi ambavyo tunawapa maelekezo yetu, kutokana na jinsi ambavyo tunavyo train. Kwa hiyo nadhani vijana wameimprove kwa kiasi kikubwa sana tofauti na hapo awali. So far naamini kwamba timu hii katika ubora wake, kama wanavyoamini kwamba tumecheza mechi 7 mpaka sasa hatujapoteza mchezo. So tunategemea kwamba Jumapili kuendeleza malengo yetu ambayo tumejiwekea.
Duma Ditram Nchimbi, moja kati ya wachezaji wenye misuli mikubwa sana, hajaonekana uwanjani katika kipindi cha hivi karibuni. Nini shida?
Cha kwanza naweza kusema kwamba Duma alifiwa na mdogo wake. Baada ya kufiwa na mdogo wake aliomba ruhusa kwa uongozi wangu. So far baada ya hapo sielewi kilichoendelea huko kilichofuata, kwa sababu aliondoka akiwa mzima, akaondoka kuelekea nyumbani kwenda kwa Dar es Salaam, alipata msiba, mdogo wake alifariki, kwenda kufanya mambo ya mazishi. Baada ya hapo tena sijawa na mawasiliano naye, anawasiliana na viongozi, so sijui kinachoendelea mpaka sasa. Siwezi kusema kumzungumzia Duma kwa hivi sasa.
Aliondoka lini?
Ana muda ndani takriban sasa inaweza kufikia mwezi.
Na ruhusa yake ilikuwa inasema anatakiwa arudi kazini lini?
Baada ya mazishi alitakiwa arudi kazini baada ya mazishi. So sijui kinachoendelea mpaka sasa.
Inasemekana kwamba kuna baadhi ya vitu haviendi sawa, ndio maana ametia kama mgomo baridi hivi.
Sielewi, labda sasa hapo swala ndugu yangu bana hapo unajua tafuta uongozi wangu pengine utaweza kupa jibu zaidi, lakini kwangu mimi kama coach nafahamu aliniomba ruhusa hiyo kwa kutokana na kwenda kwenye mazishi. Sasa sijui kama alikuwa na mambo mengine ndani ya kichwa chake, anajua yeye na uongozi wake.
Majibu ya Freddy Felix Minziro Majeshi Baba Isaya, kocha wa timu ya Geita Gold, kuelekea katika mechi yao dhidi ya Yanga. Nchimbi ishie Nchimbi kwa uongozi sasa. Lakini habari za chini chini inasemekana huyu bwana ni kama kuna madai yake kuna bwana.
Wewe za chini chini nazijua hiyo kazi mzee wa Kudele.
Za ndani kabisa.
Za ndani kabisa. Sijui kama mzee wa Kudera nayo, lakini
Ila unajua mchezaji sijui labda Yanga alipitia kipindi kibovu wakati ule nani akagoma kurudi, Andrew Vincent kujiunga na timu, lakini situation ya sasa hivi ya Yanga au Simba, mchezaji hata akidai shilingi milioni 3, 4, 5 hawezi kugoma kambini.
Hawezi kukosa.
Yes.
Take my words kwamba wana struggle wachezaji waliotoka timu kubwa na mazingira nini na kila kitu, lakini kama Ditram angekuwa anadai Yanga shilingi milioni 5, na uhakika kuna baadhi ya wachezaji pale wanadai, ila kwa maisha wanayoishi, mazingira na kila kitu, na wao kuwa Yanga au Simba hawawezi kugoma.
Yeah. Na najua sababu ni nini. Geita wana asilimia ngapi ya kuwasimamisha Yanga leo? Nataka kwa ufupi tu kabla ya kwenda kumsikiliza nani
Jumapili.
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 Jumapili, kabla ya kwenda kusikiliza issue ya Mwamnyeto, onyo ambalo limetolewa.
Nafikiri ni moja ya mechi ngumu ambazo Yanga anaenda kuziface kwa siku za hivi karibuni. Geita amekuwa na fomu nzuri sana na experience players walionao wanaweza wakaipelekea hata timu yoyote ile ya hapa Tanzania bara. Jumlisha na kwamba wachezaji wengi ambao walionao wamewahi kucheza Young Africans tena kwa kipindi cha hivi karibuni, kina Kelvin, kina Adeyumu, aiangalie tu ile back four yao, wachezaji ambao wanaijenga kina yes Juma Nyoso, Duchu.
Yupo mwamba Juma Nyoso.
Kwa unaona hiyo experience ya wachezaji walionao, na top of that ni kwamba Geita ni moja ya timu ambayo nasema ni kwamba ukiangalia ile group la wachezaji wao hawana disco dancing player, yani hawana wale wachezaji ambao yani watazurura zurura tu uwanjani. Wana wachezaji ambao muda wote watakuofa energy uwanjani, watakimbia sana. Angalia eneo lao la katikati, Chilo ule captain wao anafanya kazi kubwa sana. Kelvin Nashon, moja ya viungo ambao wa Tanzania halisia, alafu wenye wana energy kubwa sana ya kufanya ups and down. Kagoma kijana mdogo lakini uwezo wake ni mkubwa sana. Lianga umbo kubwa na mara zote akiwa uwanjani huwa anamnufaisha sana George Mpole.